Hey, siku hizi maisha imenikubali. Wa! Yaani kukaanga tu nasikiza mziki hivi. Hii maisha siku hizi, ni wajinga tu ndo wenye wanaonanga maisha yani inawapeleka polepole na vitu ziko tu za haraka, kutajirika ni haraka.
Ah, Samidoh.
Hey bwana, siku mingi bwana. Eh? Kawimbo kamekuingia?
Eh, bwana.
Eh. Katakukumbusha mbali.
Bwana, maisha yenye unaishi.
Eh.
Eh, bwana. Bwana, wewe maisha ilishakukubali.
Karibu karibu kiti bwana.
Eh?
Karibu kiti. Nasema aje bana? Siku mingi.
Bwana, watu wenye town maisha imekubali ni wewe.
Eh. Bana, si ati maisha imekubali.
Hmm?
Maisha mwenyewe ndio unataka, yani unaipeleka venye unataka.
Bwana Samidoh, wewe ni rafiki yangu.
Eh.
Kalia huku kwanza. Kalia huku. Napenda, unajua mkono wangu inakuanga.
Tena kwa nini? Kwa nini tena tu?
Mimi watoto wangu nilianzisha na wasichana. Sasa mkono wangu nilianzisha na watoto wasichana, mimi wa eh.
Ah, hivyo ndio unaamini.
Ai, tena.
Eh, alafu sasa
Ai, bwana maisha ilikukubali Samidoh.
kiaje? Aje.
Basi tunahangaika, tunahangaika bwana, tunahangaika hata
Unahangaika aje bana? Unahangaika aje na rasilimali zimejaa bwana. Hasa kama mzee wako
Samidoh, nipeko siri yenye ulifanya saa hii maisha unaishi. Juzi nilikupigia hatuko Kisumu.
bana,
Jana uko Kakamega. Leo asubuhi nimekupigia hatuko Eldoret. Saa hii saa 9 umefika hatuko Busia.
hata message ndio hii natumiwa saa hii, nafaa nikuwe Kisumu tena bana, nafaa nikuwe Kisumu tena.
Ai, eh?
Yaani hata ndo masaa nilikuwa tu nimekaa na ngoja ngoja masaa ifike nitoke.
Bwana
Lakini sasa venye umekuja
inanifanya nafikiria Samidoh, nyinyi ni wenye Mungu aliona akawatupia baraka ama ilikuwaje? Hmm?
Bwana, hata acha sijui ati baraka.
Mm.
Baraka already uko nazo. Baraka already uko nazo.
Nipeko siri bwana. Unajua, wacha nikuambie.
Sasa eh.
Unaweza kuwa na marafiki, unaona watu wanatoka, mwingine anaendesha mara ni gari Primo, mara mwingine amenunua TX, mara ni bwana. Nao marafiki wote ukifuatilia kitu moja yenye mimi naweza kuambia wanipengi siri ya utajiri. Mimi majamaa wenye nimekuwa nao, wewe ni karibu wa 10.
Sasa si unajua mimi ndo mtu tu naweza kupea siri peke yangu.
Nipeko siri bwana.
Bwana, sasa siri ni kitu moja. Sasa nyinyi hiyo shamba yenye mzee wako ako nayo, shamba kubwa hiyo, ndio ile msitu imemea tu ndani. Inakaa hapo ya kazi gani? Wewe unalima hata wewe? Si wewe ni kibarua tu kwa mashamba za majirani, shamba ikapo kubwa. Shida ni nini?
Naona Sami ukigonga ndipo.
Eh? Sasa si mimi nakwambia nilichukua tu plot tatu tu peke yake.
Naona ukigonga ndipo. Hmm?
Na mimi nikafanya tu miradi zangu nini nini hapa hapa na pale, mabiashara kidogo. Sasa hii maisha ndio hivi yenyewe. Ni wajinga tu wanasemanga ati pesa ya shamba sijui imelaaniwa, pesa ya shamba sijui ikoje.
Bwana wewe. Ililaaniwa na nani?
Ndio nakwambia akili.
Kuna siku nilikuwa naanza kuambia mzee wangu ati nataka nitoweko ploti moja nione maisha kama mimi pia. Unajua hii shamba ni mingi na nikikufa sintaacha hiyo shamba na watoto.
Utazikwa tu kwa kakitu hivi.
Naona, wacha nikuulize.
Hiyo utaacha.
Unaona ule nani, ule kijana wa nani, ule mzee alitwanga Ogiringo.
Ah.
Ogiringo hakuuza shamba, lakini watoto wa Ogiringo wameuza shamba ili wakamaliza.
Si unaona?
Sasa Ogiringo aliishi maisha ngumu, Ogiringo akaishi maisha ngumu, Ogiringo akaishi maisha ngumu, Ogiringo mpaka akakufa akiwa tu maskini.
Ah, wenye wamefaidikia kwa shamba ni gani?
Ndio vile mimi pia naona hiyo kitu inanifuata.
Ndo nakwambia bwana,
Hmm?
nakwambia hii maisha acha kujiforce bwana.
Hmm?
Ya nini uteseke uteseke bana, na shamba ndo hii hapo.
Bwana hata saa
Shamba kubwa bwana.
bwana mabibi wamenitoroka juu ya kukosa pesa.
Zingine hata
Ai, ukinipa advice mpya nikuwe tajiri. Bwana, kuna venye mpya nitacheza na
Sasa ona simu yenye unatumia saa hii ni toi ya watoto wangu. Hii ni toi ya watoto wangu.
Bwana aka simu tena nani ndiye alinipea Wilson, ndiye alinipea simu.
Bana.
Nilikuwa sina namna ya kupatana na watu, nikapewa aka simu. Na unajua hata bibi yangu ule wa kwanza ule alitoroka tu juu sina pesa.
Bana, ona. Sasa hii mimi niko nao wangapi? Watatu juu ya pesa. Na wengine wananililia tu.
Alienda saa hii sijui kama alipata wa pesa, sijui kama alipata wa pesa, mimi sijui.
Mabibi wa saa hii wanataka tu pesa. Mabibi wa saa hii wanataka tu pesa. Sasa mimi nishakupea akili, nishakuchanua mtu wangu.
Mtu wangu ni kama unanichanua, lakini mimi
Ona simu yenye natumia saa hii ni iPhone 12, iPhone 12. Hizi Ng'ombe karibu 10 natembea nazo kwa mfuko.
Lakini umesema ati niende nione.
Sasa wewe unaweza fika kwanza, shamba ni kiasi gani? Najua ni maeka kama 10.
Tuko na eka 3, tafuta mteja.
3.
Wacha kwanza niende niongee na mzee, lakini nifuate nyuma unitetee. Mzee nikianzanga na anatoa rungu anataka kunipoint na rungu, na hiyo rungu inakuanga mbaya sana.
Ah, mzee wako namjua, mzee wako namjua. Mzee wako ni kisirani, mzee wako ni kisirani sana.
Wewe Samido
Sasa mimi mzee ananiamini. Sasa mimi unajua mimi nikikuja mbele ya mzee hivi, yani mzee anaona tu mimi ni mtu cool boy.
Bwana Samido umesema mimi nimehangaika ya kutosha, nimelala njaa, nimeshinda njaa mpaka bibi akanitoroka. Hiyo ilikuwa 2012, 2022, 22, I think 2021 hapo. Bibi yangu aliendanga juu ya kukosa pesa. Lakini kama umenichanua nitaoa hata 10. My friend.
Bana utaomoka bana.
Bwana
Kuomoka utaomoka.
Bwana sasa wewe wacha mimi kwanza niende. Wewe ng'ang'ana, tutagongana sawa madogo.
Tunaona matope.
Sawa.
Sawa, wewe acha, wewe enda uongee na mzee.
Wewe
Wacha mimi nikufuate nyuma nyuma ni.
sawa.
Sasa amekuwa. Sasa hapa huyu jamaa nimemweza.
Amekuwa
Ombima huyu anajifanya mjanja, nimemweza mara hii. Anadhani mimi niling'ang'ana, niliuza shamba ya mzee wangu ndo nikaomoka hivi. Watu wanafanya kazi, yeye anataka tu kuharibia pesa kwa chang'aa kwa chang'aa. Mtu akiona mtu amepata kitu kidogo amejijenga, hapo ndo anaona ati Wacha nimefanya vizuri sana. Ah, hiyo shamba acha sasa mimi nitafute mteja niende nikule za broker. Ah, mara hii naona tu nikijenga ghorofa.
mzee amejifanya mkora. Marafiki zangu Samido wanaishi maisha mzuri. Asubuhi yako Kisumu, kesho mara yako Mombasa. Mimi pia nataka kuishi maisha London. Saa hii sasa mzee atajua hii ni panga, atajua na atajua kama ametembea na kumfikia ndita. Sidhani nitafika na nicheke. Akileta michezo atapata shida. Hii. Haya sawa. Haya.
Hii maisha hii asubuhi tumeshindia uji, tulilala njaa jana. Leo pia tumeshinda njaa, sasa hivi tumekunywa uji. Kwa hii maisha kweli ni nzuri?
Ni maisha inakuanga tu namna hiyo, si ati unakaa kwa raha peke yake, unakaa kwa shida na raha.
Maisha ni mbaya babu.
Maisha sio mbaya, maisha inakuanga.
Ni mbaya.
Enda kwa majirani yako wanahangaika, si wako tu.
Wako najua, lakini hao wametengeneza kwa maisha yao.
Mzee, habari ya mzee?
Mzuri.
Unaendeleaje?
Niko.
Sijakuja, maneno ni mangapi? Angalia vidole. Maneno ni mangapi?
Matatu.
Mjukuu, usema aje? Mnawapiga story gani?
Story yetu tu mimi na babu.
Shida imekuwa wapi mnapiga story? Eh? Story gani mnapiga? Nasikia oh, kulala njaa nini nini mbaya? Eh?
Kulala njaa sio makosa, kila mtu analalanga njaa.
Ongea kwa sauti sikusikii, unasema nini?
Hata Ruto analala njaa.
Nani alikudanganya hata Ruto analala njaa? Wache mchezo unafanya.
Kwa sababu
Nyinyi ndio wazee mnazeeka, wewe ni sawa na mtu mwenye hayuko. Hata kukutoa ni sawa, tukutoa hata ubaki. Tunaishi, wewe unasema ni mambo ni mangapi?
mimi nasema maisha inakaanga tu namna hiyo.
Hakuna maisha kukaa namna hiyo. Angalia vidole, mambo ni mangapi? Leo nimekuja staki story nyingine. Mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu.
Eido kubali chenye nasema. Eido onane na Mungu saa hii. Umesikia?
Mimi hata Mungu nikionana naye sijali.
Eido hame. Mambo ni matatu. Eido kubali chenye nasema, ama uonane na Mungu ama uhame hii boma saa hii. Mzee, nataka shamba.
Shamba sitakupea ya kuuza.
Nimekuambia nataka shamba.
Kama ni kulima,
Hii vitu nsiongee na hii vitu yako, hii vitu gani unafanya?
kama
Hii vitu gani?
ni kulima,
Nakwambia mzee nataka shamba. Leo nimekuja. Hii ni rungo, nakwambia hii vitu yako yote natupa.
hata kama unakuja, mimi niko tu.
Ah.
Nataka shamba.
Hey mzee, Ombima. Yes.
Sema.
Ah, mjukuu. Mjukuu ya mzee Ogema. Unasema aje mzee? Unasema aje?
Niko huyu ati anataka shamba auze. Na
Ah, story ya shamba nayo mzee, si unajua sasa hivi vijana wa saa hii nao lazima wapewe shamba.
Mzee huyu analeta michezo.
Serikali inasema lazima mtoto umpe shamba, ni haki yake.
Hiyo shamba wewe ndio ununua mababu, babu ndiye alinunua.
Unajua mzee,
babu
Unakata wewe. Unakatalia shamba.
na nimekataa,
mzee, unajua vijana wa saa hii lazima yenyewe usipowapea shamba italeta shida.
Mambo
wache ikue.
Wacha nipigie, nimekuwa nimeshaongea na chief.
Jua venye unapea mtoto shamba, upe mtoto shamba ajenge, Afanyie chenye anataka kufanya.
Wacha nipigie. Napiga.
Alime, hapana kuuza.
We mpe chenye atafanya, mwenyewe ndo anajua. Si pia wewe ulipewa?
Nimeamua saa hii mzee, saa hii napigia watu wa mochari watayarishe mwili yako inaenda huko. Nilikuwa nishachukua namba hata ya watu wa mochari.
Mzee, watoto wa saa hii wapewe shamba, hakuna haja ung'ang'ane na watoto.
Kama unakataa watu wa mochari saa hii watayarishe mwili yake kinaenda huko. Ushaona mtu akiwa
Mimi nikishaambia wewe shamba
Enda mpee shamba yake.
hello
nilimpea akauza, tena anataka ingine.
Eh.
Nani naweza hiyo maneno?
Ulimpea kiasi kidogo, sasa muongezee tu yani kabisa kabisa.
Kiasi kidogo atafute, kama nataka kubwa atafute mwenyewe.
Leo mtegee leo kazi inakuja huko. Hapo mochari mtu wa miaka 85 anakuja huko.
Mpe tu shamba, mpe shamba wewe mzee.
Mimi maneno ya shamba nilikataa.
Leo naleta mwili ya mzee.
Kwa nini sasa mzee ukatai? Shamba ni hiyo ni haki yake apate haki yake bana.
Leo muniwekee commission. Juu saa hii niko naleta kazi hapo. Mmekuwa mnalia mna kazi. Niko naleta hapo kazi mochari hapo.
Shamba wewe enda umuonyeshe tu kama ni eka moja hivi, kama ni ploti 5 apate,
Sawa. Leta hapa
Mimi
mambo iishe.
ujinga.
hiyo ndio nilisema, kama ni kukufa mniue, lakini shamba siwezi peana kuuza.
Wewe ndo mnazeeka. Sasa mzee, kitu yenye iko ni vitu ni mbili. Ingia ulete title deed.
Sasa mimi maneno yenu mimi,
Ingia
Wacha niingie.
hiyo maneno yenu sasa mimi siko.
kwa nyumba ulete title deed.
Hiyo maneno yenu sasa siko.
Unaniambia tu kukufa ni eh? Mzee bado wao unafikiria kukufa unaweza ingia ulete title deed.
Hiyo maneno yenu sasa mimi siko. Mimi nimeenda.
Eh?
Mimi nimeenda.
Toa title deed penye iko. Saa hii. Eh? Bana kuleta michezo watu nini nini?
Kesho.